Tunaenda kuangalia kwenye kitabu cha Mathayo.
We are going to look in the book of Matthew.
Mathayo sura yake ya 27
Matthew 27,
na tunaangalia mstari wake ule wa 45 hadi 46.
from 45 to 46.
Neno la Mungu linasema hivi. Mathayo 27,
Matthew 27,
Mathayo 27 45 hadi 46.
Matthew 27 from 45 to 46.
Neno la Mungu linasema hivi: Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Na kama saa 9 Yesu alipaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabakitani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Amen.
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 Na tunaangalia kwenye kitabu cha Zaburi,
We are going to look in the book of Proverbs, Psalms,
Psalms. Zaburi tunaangalia 22
Psalms 22
na mstari wake ule wa kwanza.
verse 1.
Zaburi 22 na mstari wa kwanza inasema hivi: Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mbona umbali na wokovu wangu? Na maneno ya kuugua kwangu. Amen.
Amen.
Tunapoangalia maneno haya,
When we look at the words,
tumekuwa katika hali ya Pasaka.
we are in the season of Easter.
Na wakati wa Pasaka tunaangalia mateso
During Easter, we look at the suffering,
na kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo.
the death, and the resurrection of Jesus Christ.
Lakini wakati mwingine mambo hatuyabebi yote kwa umoja kwa sababu hatuna nafasi.
Other times we don't take everything because we don't have the time.
Kwa sababu tunaweza tukachukua wiki tukipitia mambo hayo yote
We might take 1 week to read everything or to go through everything.
kuhusu yale Yesu alipitia kwa ajili ya wokovu wetu.
Going through what God did for us for our salvation.
Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Wokovu ni kitu cha muhimu sana katika maisha.
Salvation is a very important thing in your life.
Wokovu hatuwezi tukaikamata kama vile unanunua kitu, sijui kitu ya bei gani.
Salvation, you can't just take it like you're buying something very expensive.
Ni kitu cha muhimu sana.
It's a very important thing.
Kitu ambacho kiligharimu Yesu Kristo maisha yake.
Something that cost Jesus Christ his life.
Na tunapoangalia haya maneno
And we look at these words,
yalinenwa na Yesu akiwa msalabani.
God said them, Jesus said them when he was on the cross.
Hapa hakukuwa kanisani, hakukuwa kwenye maombi, lakini hapa alikuwa juu ya msalaba.
He was not in the church. He was not in the prayers. But here he was on the cross.
Na aliongea maneno mengi kwenye msalaba.
And he said a lot of things while on the cross.
Lakini hili ni neno moja yale aliyozungumza akiwa msalabani.
But this is one of the things he said when he was at the cross.
Na ukiangalia kilio hiki,
And when you look at the cry,
Yesu analia kwa uchungu mkubwa.
Jesus Christ cries with a heavy heart.
Kilio cha moyo uliovunjika.
A cry of a heart that is broken.
Za mtu aliyehisi upweke katika maisha yake
Someone that felt loneliness in their life.
na akaona ya kwamba Mungu amekuwa mbali naye.
And he saw that God has left him, is very far away from him.
Mungu wa mbinguni atuhurumie.
Huruma.
Kuna mambo mawili tunayaona hapa.
There's two things that we see here.
Tunamuona Daudi
We see David saying,
anasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
My God, my God, why have you left me?
Na Yesu mwenyewe anarudia yale yale maneno,
And Jesus Christ repeats the same words.
Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
My God, my God, why have you forsaken me?
Na labda na wewe
And maybe you too, you're asking yourself the questions.
unajiuliza swali, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
My God, my God, why have you left me?
Mungu wa mbinguni atuhurumie.
Huruma.
Tukianza na Daudi,
When we look at David,
Daudi alikuwa mfalme.
David was a king.
Daudi alikuwa na heshima kubwa.
David was very respected.
Alikuwa na watumishi.
He had servants.
Lakini uchungu wake wa kulia,
But the pain that he cried,
wale watu waliokuwa pamoja na wao,
the people that he was with,
wale watu waliopatia siri za maisha yake,
the people that he gave his secrets,
walienda kujiunga na adui
they went and connected with enemies so they can come and fight him.
ili waje wampige vita. Yamaanisha hawakuwa pamoja na yeye ili wamjenge asonge mbele,
It means they were not together with him so that they can encourage him to move forward.
lakini walikuja karibu na yeye ili kama wapelelezi wajue maisha yake vile walivyo, wajue siri zote za maisha yake, wajiunge na adui
But they came close to him so that they can take things out of him, so that they know his life, to know his secrets, so that they can connive with the enemy, so that they can put him down.
ili waweze kumwangusha. Na yeye alilia kilio hichi
And David cried this cry
wakati alipoangalia wale watu walichukua kama counselors, wale washauri wakubwa,
when he looked. The people that he took like the great counselors, the things that they told him, he believed them.
mambo waliyomwambia aliamini na alijua ni kweli.
And he knew that it was the truth.
Lakini hawa hawa watu wakati anafuatwa,
But the same, same people, when the people are following him,
anainukiwa na mtoto wake Absalomu anampiga vita,
when people or the child is going against him,
akawaona wale wale watu walikula na wao, wale watu waliowavika, wale watu aliowapatia vyeo, wale watu ndio walikuwa wanamzomea, ndio watu walikuwa wanamcheka.
he saw the same people that he ate with, the people that he clothed, the people that he gave position. Those are the same people that were mocking him, and people that were laughing at him.
Na Yesu mwenyewe tukimwona hapa anaingia Yerusalemu.
And Jesus Christ, when we look at him, when he goes to Jerusalem, when he enters Jerusalem,
Wakati anaingia Yerusalemu anapokelewa kama mfalme.
he's taken as the king or welcomed as the king.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anapokelewa na umati wa watu,
A multitude is welcoming him.
na watu walikuwa na moyo wa furaha
And people had a happy heart.
na walimshangilia na waliimba Hosana, Hosana, ajaye kwa jina la Bwana.
And they were rejoicing with him. And they sung, Hosanna, Hosanna. The one, Hosanna, Hosanna that comes in the name of Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Wanaimba mbarikiwa mwana wa Daudi ajaye kwa jina la Bwana.
They said the blessed son of David that's coming for the name, in the name of God.
Hosana ni neno la Kiarmenia au Kiebrania
Hosanna is the name of Armenian or Hebrews.
ambalo linamaanisha kuokoa.
That means saving.
Yes. Amen.
Amen.
Okoa.
Saving.
Alipoingia, kwa sababu walikuwa mfalme ameingia, walikuwa na matumaini makubwa, wakamshangilia kwa furaha, na walijua ya kwamba kama vile ameingia mahali hapa, shida zetu zimefika mwisho, hatutasumbuliwa tena na mfalme wa Kirumi.
When he entered, because they knew the king has come, they had so much hope. They were rejoicing in happiness. And they knew that the way he's entered here, our troubles are finished. We will not suffer or be disturbed again. The king of Rome.
Tulilia sana, tulihangaika sana, hatutalia tena.
We cried a lot. We suffered a lot. We are not going to cry anymore.
Mfalme ameingia, na watu walikuwa na furaha kubwa.
The king has entered. And people were very happy.
Na mwishowe
And lastly, at the end,
anaanza kutembea na kuingia kwenye hekalu,
when he starts going into the church,
anaanza kufanya kinyume na vile walivyotarajia.
he started doing the opposite of what they expected.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Watu wakamshangaa
People were shocked.
maneno aliyoyazungumzia,
The words that he was speaking,
wakaona kama imekuwa tofauti.
they saw that it was different or the opposite.
Mungu wa mbinguni atuhurumie.
Uruma,
Yesu aliyepokelewa
Jesus Christ that was welcomed,
sasa anakamatwa,
they've taken him.
na wakati anakamatwa
And when they took him,
alijikuta amekataliwa na kila mtu.
he found that he was rejected by every person.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu tunapozungumza habari za wokovu,
Because when we talk about the word of salvation,
watu wanaukamata wokovu kiurahisi sana,
people take salvation very lightly.
hawajui gharama ya wokovu.
They don't know the cost of being saved, of salvation.
Yesu anakataliwa,
Jesus Christ is rejected.
viongozi wa dini wanamkataa.
The leaders of the churches or religions reject him.
Mungu wa mbinguni atuhurumie.
Roma.
Pilate rejected him as well.
Yuda Iskarioti akamkataa.
Judas Iscariot rejected him as well.
Mitume walimkataa.
The disciples rejected him.
Alijikuta akiwa katika hali ya kukataliwa na kila mtu.
He found himself in a position that he's being rejected by everyone.
Watu walishangaa, walisema alikuja kama mfalme
People were shocked. They said he came as a king.
na tumemkaribisha kama ni mtu anakuja kutuokoa,
And we saw him and welcomed him as someone that's coming to save us.
lakini hii hali amechukuliwa, hatuielewi tena,
But the way that they took him, we do not understand the way he is.
hatuelewi tena.
We don't understand anymore.
Tulifikiria anakuja kutuokoa, kumbe yeye ni bure.
We thought he's coming to save us, but he's nothing.
Tulifikiria kwamba atajitetea, watamfanya kitu.
We thought that he's going to fight for us or fight for himself and they won't do anything to him.
Watu wakavunjika moyo, wakamwacha Yesu Kristo katika hali ya upweke.
And people had broken hearts. They left Jesus Christ in a position of loneliness.
Tuko pamoja? Haleluya.
Amen.
Yesu aliyekuwa na watu
Jesus Christ that had a lot of people
walimzunguka na kumsonga kila kona,
that surrounded him in every corner,
alijikuta akiwa peke yake.
he found that he was by himself.
Amen.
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 Kuna mahali mwanadamu anajikuta ukiwa peke yako,
There's a time you find yourself that you're by yourself.
unafika katika mazingira umekataliwa na kila mtu.
You get in an environment where you're being rejected by everyone.
Sio kwa sababu umefanya dhambi, lakini kwa sababu ya msimamo ulio nao katika Kristo Yesu.
It's not because you've sinned. It's because of the boundaries that you have for Jesus Christ.
Haleluya. Kuna watu ambao wako katika hali ya upweke kwa sababu hawafurahii mambo ya watu wengine.
There's people that are in a season of loneliness because they are not happy because of for other people.
Yale mambo wanafanya mimi siyapendi, siyafurahii.
The things that people are doing, you're not happy with it.
Na watu wanakutenga,
And people go away from you.
wanaona kama haufai tena,
They reject you and see that you're not worthy anymore.
na unaanza kulia.
And you start crying.
Mtu akiwa katika hali ya upweke,
When you are in the season of loneliness, you start crying, asking God, where are you?
mtu analia, Mungu uko wapi? Mungu uko wapi?
God, where are you?
Yesu alihisi maumivu.
Jesus felt the pain.
Alihisi maumivu
He felt the pain
akiwa msalabani,
when he was on the cross.
na watu wakamuona na wakasema, mbona ameshindwa na yeye?
And people saw him and they saw that he's failed.
Ameshindwa.
How come he's failed?
Sisi tulifikiria atashikwa tu na atajipigania.
We thought that he's going to get captured and he'll fight for himself.
Na ndio maana Yuda Iskarioti alimsaliti.
And that's why Judas Iscariot betrayed him.
Alimsaliti.
Betrayed Jesus.
Alijua
He knew that.
ya kwamba huyu hawatamfanya kitu.
He knew that they will not do anything to him.
Ninamjua Yesu, miujiza yake anafanyika ni mingi sana.
I know Jesus Christ and the miracles that he does.
Hawakujua lengo lake la kuja duniani.
They didn't know the purpose of why he came on earth.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu anavumilia.
Jesus Christ is very patient.
Anasalitiwa na watu.
He's betrayed by people.
Watu wanampaka maneno.
People are saying bad things to him.
Hata yule ambaye alizamini sana
Even the person that he thought that was very close to him
alikuwa wa kwanza kumuuzisha.
was the first person to sell him or betray him.
Mungu wa mbinguni atuhurumie sana.
Huruma
Anasalitiwa.
is betrayed.
Anasalitiwa.
He is betrayed.
Maadui wanamtafuta.
Enemies are looking for him.
Anasema mimi niko karibu na yeye.
He said that I'm close to him.
Mimi najua vile nitampata tu.
I know how you're going to get him.
Nipatie tu vipande vya fedha 30 tu,
Just give me a little money.
nitawapatia yeye.
I will give you to him.
Adui wa mtu
A person's enemy doesn't come from far.
hatoki mbali. Adui wa mtu ni yule wa nyumbani.
The enemy is the person that's in your house or close to you.
Adui wa mtu ni yule ambaye iko karibu na wewe,
Your enemy is the person that's close to you, a person that knows you.
ambaye anakujua. Mtu ambaye hakujui hawezi akakuchafua.
A person that doesn't know you, they will never say anything bad about you.
Yule mtu uliyeshare siri yako na yeye,
The person that you shared secrets with, that's the first person that will put you outside.
huyo ndiye mtu atakuwa wa kwanza kukuweka nje. Na akatoka akawaendea kisirisiri, akafikiria kwamba anaenda kisiri, lakini Mungu haoni.
And he left. And he went secretly. He thought that he's going secretly, that God can't see.
Mungu atuhurumie sana.
Huruma.
Anaenda kisirisiri, anasema mimi najua mahali yuko, mimi munifuate tu, haiko mbali, najua mahali Yuko, nitamweka mikononi mwenu.
He goes secretly. He says that I know where he is. Just follow me. He's not far, I know where he is. I will put him on your hands.
Yesu akashikwa,
Jesus Christ is captured.
na kushikwa kwake, mwenye alifanya ashikwe
And for him being captured, the person that made him to be captured
ni mtu alipatia mfuko wa fedha.
is a person that was holding the money.
Haleluya.
Amen.
Accountant wake, mtu na trust ndio anapatia mfuko, mwambia chunga hii mfuko.
Your accountant, the person that you trust, you tell them to hold the bag for you.
Na akaenda akakuja na maskari.
And he went and came with soldiers.
Anakuja na maskari, anamwambia mimi ninaishi na yeye, niko karibu na yeye, mtanifuata tu, watakuwa wengi, lakini yule ambaye nitakaye haki.
He comes with soldiers. He said that I live with him. I'm very close to him. Just follow me. There'll be a lot of people. But the person that I'm going to hug,
Ujiulize hiyo level.
ask yourself in that level.
Yule ambaye mtaona nina haki, ninakumbatia,
The person that you see I'm going to hug,
huyo ndiye mkamate,
that's the person you should capture.
huyo ndiye muue.
That's the person you should kill.
Je, Yesu hakukuwa na uwezo wa kupigana vita?
Do you think that Jesus didn't have the way to fight for himself?
Alikuwa na uwezo.
He had every way to fight for himself.
Je, Mungu alikuwa amemwacha Yesu?
Do you think God left him? No.
Mungu hakumwacha.
God did not leave him.
Mungu alikuwa pamoja na yeye, lakini alikuwa na mpango ili wewe na mimi tuone uzima wa milele.
God was with him. But he had a purpose so that me and you, you can see the kingdom of God.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Yesu anavumilia yote.
Jesus Christ is very patient.
Anakuja, anamupa busu, anamupa busu ya usaliti.
He comes. He gives him a kiss. He gives him a betrayal kiss.
Mungu wa mbinguni atuhurumie.
Huruma.
Baada ya hiyo busu
After the kiss,
ndio tunaingia kwenye mambo waimbaji wametuimbia hapa.
that's where we go through what the singers have sung for us.
Yesu anapigwa kweli kweli.
Jesus Christ was beaten.
Labda huko nalio nasema niko nimepitia mateso,
Maybe you're crying saying you've gone through suffering,
lakini haujaonja mateso.
but you have not tasted the suffering.
Hakuna aina ya mateso ambayo Yesu hakuonja.
There's no suffering that Jesus did not taste.
Kama unalia juu ya matukano, Yesu alitukanwa.
If you're crying because people are insulting you, Jesus Christ was insulted.
Yesu alitukanwa.
Jesus Christ was insulted.
Na alisema yeye ni mwana wa Mungu.
And he said he's a child of God.
Mwambie ajiokoe sasa pale.
Tell him to save himself.
Ameshikwa hatatoka pale tena.
They've captured him, he will not come out of the place.
Na mara nyingi watu wanaweza kukufanyia njama.
And a lot of time people can plan something against you.
Na wanakuona ukihangaishwa.
And they see that you're suffering.
Na wanakuona ukiaibika.
And they see that you're being embarrassed.
Na wanacheka na wanashangilia.
And they laugh and they rejoice.
Aibu yako mbele za wanadamu,
Your shame in front of people is not a shame in front of God.
sio aibu yako mbele za Mungu. Unaweza kupata aibu mbele za wanadamu, lakini mbinguni malaika wanashangilia kwa ajili yako, kwa sababu umepata kibali machoni pa Mungu.
You may get shame in front of human beings, but in heaven the angels are rejoicing because of you, because you've gotten favor in front of God.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Wakati wanamwaibisha Yesu,
When they are putting him to shame,
mbinguni kulikuwa furaha kubwa, kwa sababu Yesu alikuwa anakaribia kazi iliyomleta duniani.
in heaven they were rejoicing. Because Jesus Christ was getting closer to what brought him on earth.
Haleluya! Na watu wanaanza kumwangalia na wanaanza kusema ndiye huyu, ndiye huyu tulisikia anasema mambo hapa.
And people start looking at him. And they start saying, is this the person? Is this the person that we saw saying things here?
Alisema hapa, asema atalibomoa ili hekalu
He said that he will break the church in one day, and in 3 days he's going to build it again.
kwa siku moja na kwa siku tatu atalisimamisha. Watu waliongea mengi kwa ajili yake.
People said a lot of things against him.
Kama wanaongea maneno juu yako na wanaogopa wokovu, wokovu ni gharama.
If you are saying things against you and you're scared of salvation, salvation is very expensive.
Pasaka ni gharama.
Easter is expensive.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Yesu alitukanwa.
Jesus Christ was insulted.
Yesu aliaibishwa, alianikwa uchi.
Jesus Christ was put to shame. He was left with no clothes.
Achana na hizi picha unaona wanaweka wanamfunga kanguo hapa.
Just leave the pictures you see, they have just put the small clothes.
Alikuwa kumsalaba uchi kama vile alivyozaliwa.
He was on the cross with nothing, just the same way he was born.
Watu wote walimuona.
Everyone saw him.
Aibu ilimshika.
He got shamed.
Thank you Jesus. Aibu kubwa.
The big shame.
Mama anamwangalia.
The mother is looking at him.
Marafiki wanamwangalia.
The friends are looking at him.
Wanamwangalia vile anapigwa.
They look at the way he's getting beaten.
Yesu anadharauliwa
Jesus Christ is being put to shame.
bila kosa lolote lile.
Without any sin,
Mtakatifu akafanyika dhambi
a holy person was made into sin
kwa ajili yako na mimi.
because of me and you.
Yesu anadharauliwa.
Jesus Christ is put to shame.
Unaweza kusema mtu ananidharau mimi, hanijui.
You might say, someone is putting me to shame, but they don't know me.
Yesu alidharauliwa.
Jesus Christ was put to shame.
Alifungwa macho.
They closed his eyes.
Alipigwa makofi
He was beaten, slapped. He was slapped.
na anaulizwa nani, tuambie.
And they're asking him, tell us who slapped you.
Unasema unajua kila kitu, tuambie.
You're saying you know everything. Tell us who slapped you.
Kama unajua nani alikupiga.
If you know the person that slapped you.
Mungu wa mbinguni atuhurumie.
Roma.
Wokovu tunauchezea, hatujui gharama yake.
We are playing with salvation because we don't know how expensive it is.
Yesu analia
Jesus Christ is crying.
baada ya kupigwa mkuki kwenye mbavu.
When he was
Peace, yes.
pierced on the ribs,
Can you imagine? Na mtu angali hai hajakufa.
and the person is alive and not dead.
Mateso makali.
The greatest suffering.
Anapigiliwa misumari kwenye miguu.
They nail him to the cross.
Iko analia.
He is crying.
Yesu anabeba uzito wa dhambi.
Jesus Christ is carrying the heaviness of sins.
Yesu akahisi uzito wa dhambi zako na dhambi zangu.
Jesus felt the pain of the sins that we committed.
Akaingia katika hali ya mwili wa binadamu.
He entered in the way of a physical, of a human being.
Yesu akalia.
Jesus Christ cried.
Yesu akatoa machozi.
Jesus Christ removed tears.
Akalia kwa sauti kubwa.
He cried in a big voice, my God, my God, why have you forsaken me?
Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Yesu analia sio kwa sababu hakukuwa na uwezo wa kujidefend.
Jesus Christ is crying. It's not because he didn't have a way to defend himself.
Alikuwa na uwezo wa kujitetea.
He had every way to defend himself.
Alikuwa na uwezo wa kutoka msalabani.
He had every way to get out of the cross.
Na hakuna mtu angemshinda.
And there's no one that would ever defeat him.
Lakini kwa sababu ilikuwa imeandikwa ya kwamba hakuna wokovu
But because it was written that there's no salvation without the shedding of blood, he allowed for his blood to be shed, to be a way, to be a bridge.
bila umwagikaji wa damu, alikubali damu yake imwagike iwe daraja, to be a bridge. Amen.
Amen.
Iwe daraja ya kutuunganisha tena na Mungu,
To be a bridge to connect us with God.
aturudishe tena mahali ambapo tulitolewa,
To return us to the place that we were removed from.
na ndio mahali tuko kwa siku ya leo.
And it's a place that we are today.
Haleluya.
Amen.
Alipolia kwa sauti kubwa,
When he cried in the loudest voice,
kichwa chake kikaanguka, akakata roho,
when he dropped his head
akafa.
and then he died.
Hapo ndipo kazi ikatimia.
That's when the job was completed.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio pazia likapasuka.
The curtains opened.
Amen.
Amen.
Njia ikawa wazi.
And the way was left free.
Haleluya.
Amen.
Njia ikawa wazi.
The road was made free.
Tukawa na uhuru tena wa kuzungumza na Mungu.
We had the freedom to speak to God again.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Kwa ajili ya Yesu Kristo, kwa ajili ya kifo chake, tukaandaliwa tena njia ya kuzungumza na Mungu.
Because of Jesus Christ, because of his death, we were prepared a way to talk to God again.
Sio tena kutoa kondoo,
It's not again sacrificing a sheep.
sio kutoa tena njiwa,
It's not giving a chicken.
lakini ni kwa imani.
But because by faith, amen.
Haleluya. Ninaamini ya kwamba Mungu anaponya.
I believe that God heals.
Ninaamini ya kwamba Mungu anaokoa.
I believe that God saves.
Na ukiamini na inakuwa hivyo kwako.
And if you believe that, and it will be like that to you.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mbele haikukuwa hivyo.
Before it wasn't like that.
Mbele haikukuwa hivyo.
Back then it wasn't like that.
Ilikuwa inabidi utafute sadaka.
It means like you have to bring a sacrifice.
Ilikuwa inabidi upitie mwanadamu mwingine ndiye aongee na Mungu, kwa sababu wewe haukuwa na uwezo
You have to pass through another human being to speak to God. Because you are not worthy or you didn't have a way to speak to God.
wa kuongea na Mungu kwa sababu ya dhambi.
Because of sin, you were very dirty.
Ulikuwa mchafu. Yesu alihisi uzito.
Jesus Christ felt the heaviness.
Wanadamu wengi wako katika maisha kama na hayo.
A lot of human beings are living that same life.
Tunaishi wakati mzito ambao tunalia.
We are living a very heavy time where we are crying.
Mtu anaingia kitandani na halali.
You go into bed but you're not sleeping.
Watu wanatembeza magari lakini barabara hawazioni kwa sababu mawazo yako mbali.
People are driving cars, but they can't see the road because their brain is thinking too far.
Watu wanafikiria mambo mengi.
People are thinking a lot of things.
Yesu akalia
Jesus Christ cried.
akiwa juu ya msalaba, akaangalia umati
When he was on the cross, he looked at the multitude of people.
na akaangalia, alikuwa anaangalia vile mambo vile watu wanazungumza.
And he's looking at the way people are talking.
Watu walimcheka, watu walimdhihaki,
People laughed at him. People went against him.
watu walimdharau, watu waliongea kila mambo mabaya juu yake,
People put him to shame. People said every bad word against him.
na akawa kama hasikii.
And he was like he can't hear them.
Haleluya.
Amen.
Akawa kama hasikii.
He was like he can't hear them.
Can you imagine?
Just imagine
Mtu ambaye alipokelewa kama mfalme
a person that was received as a king when he was on the donkey,
akiwa juu ya mwana punda, wanaweka matawi, wanapewa pantandika nguo na wanaimba nyimbo za furaha.
they are putting leaves, they are putting clothes, and they are singing rejoicing, rejoiceful songs.
Wale wale watu
The same, same people,
walipowauliza,
when they asked them,
mwanadamu ni mwanadamu,
a human being is a human being.
wanauliza tumwachilie nani kati ya hao wawili?
They said, who should we release? Between these two, there's Jesus Christ and there's Barabbas.
Kuna huyu Yesu na kuna huyu Baraba. Huyu Baraba mnamjua huyu Baraba ni mwizi, mnajua mauaji yake aliyofanya.
You know Barabbas. He's a thief. You know how he killed people.
Lakini huyu Yesu alikuja na Injili, anaponya watu, analisha watu, analeta neno la faraja.
But Jesus Christ, he came with a gospel. He heals people. He feeds people. Brings words of encouragement.
Watu walisema kwa sauti kubwa,
And people said in the loudest voice,
mwachilieni Baraba.
you should release Barabbas.
Amen.
Amen.
Wamwachilie mwizi
Release the thief.
na Yesu afe.
And Jesus Christ should die.
Wakati mwingine utasikia unabebeshwa mambo
Other times you will see people are putting things on your head.
utashangaa.
You'll be very shocked.
Utafikiria labda huyu ni ndugu yangu tunaombaka na yeye, labda huyu ananijua vizuri anaweza akanitetea.
You might think this is the brother that I pray with. Maybe this person I pray with, they will fight for me or they will talk for me.
Unaweza ukashangaa.
You will be very shocked.
Yule ambaye aliyekuwa karibu na wewe utamwona akiwa pande ile nyingine, anaanza kukupiga mawe, anaanza kukutupia maneno,
The person that was very close to you, you will see them on the other side. They start fighting you. They start stoning you and throwing words to you.
na siri zako zote anaanza kuzipatia mkutano.
And the secrets, they'll start giving it to the multitude.
Hapo ndipo unakutana watu wanakufa mapema.
That's when you see people die very early.
Watu wanakufa mapema.
People are dying very early.
Pasaka ni mabadiliko.
Easter is changes. Changing.
Amen.
Amen.
Pasaka ni kugeuka.
Easter is changing your ways.
Ni lazima tuone yale Yesu aliyopitia,
It's a must to see what Jesus Christ went through.
namna gani alikubali kuvumilia.
The way he allowed to be patient.
Alivumilia,
He was very patient.
hakurudi nyuma,
He didn't look back.
hakutua msalaba, ulikuwa mzito
He did not put the cross down even though it was very heavy.
kwa ajili yako
Because of me,
na kwa ajili yangu.
because of me and you.
Ukimya wa Mungu, ukimya
Oh, the quietness of Jesus Christ,
sio kusema hayuko mahali shida ziko.
it doesn't mean that he's not where the problems are.
Ana wakati wake.
He has his own time.
Haleluya.
Amen.
Ana wakati wake.
He has his own time.
Kuna wakati wataongea maneno, wakati Mungu amenyamaza, watauliza mbona fulani hajazaa?
There's time people will say things. When Jesus Christ is quiet, they are going to ask. They'll say, how come you've not given birth?
Na iko kila mara nimeona iko kanisani, mbona yeye ni maskini hana pesa?
And every time they are in church, how come they have no money? They are very poor.
Mbona yeye ni mgonjwa kila siku?
How come they are very sick every day?
Mbona yeye ana matatizo hayaishi?
How come they have so many problems that don't finish?
Mambo ya Mungu hayako pale.
Things of God are not like that.
Paulo alisimama akasema,
Paul stood up and said,
hata kama utu wa nje unachakaa,
even if the physical is going bad,
Najua ule wa ndani unafanya upya siku baada ya siku.
I know that the inside is made new every day.
Haleluya!
Amen.
Mungu haangalie nje.
God does not look at the physical.
Unaweza mtu adui wa mtu ndiye anamjua zaidi.
Your enemy knows you very well.
Mambo tunayoyaona hapa
The things that we can see here
ni tofauti na yale Yesu aliyaona.
is very different from how Jesus Christ saw things.
Wewe mara nyingi unaambiwa
Other times you're told,
fulani alikuwa anakusema,
this person was talking about you.
lakini Yesu hakufichwa.
But Jesus Christ, nothing was hidden from him.
Walimwambia waziwazi, walimwambia weye, si wewe ule,
They are telling him. They told him, you are the person.
weye si ulisema utalibomoa hili.
You are the person that said you will break this.
Na wale wanani walimshota vidole?
And who are the people that were pointing at him?
Ni wakuu wa dini, ni watu wa kanisa, si watu wa kidunia.
It's the people of the church, it's the leaders of the church.
Usaliti ulianza kanisani tangu wakati wa Yesu Kristo.
The betrayal started in church since the time of Jesus Christ.
Haleluya.
Amen.
Usaliti uliingia.
Betrayal entered.
Wale wale
The same people.
ndio walitoka asubuhi
They left early in the morning
wakati Yesu amezikwa.
when Jesus Christ is buried.
Wale watu wa kanisa, sio watu wa dunia,
The same people of the church, not the worldly people, the church people.
walienda kwa Pilato wakasema, mnakumbuka habari za ule mtu
They went to Pilate and they said, do you remember the story of that person?
alikuwa anasema anaweza akabomoa ili kwa siku moja na baada ya siku tatu atalijenga.
He was saying that he will break the church and then build it again.
Akamwambia tunaweza tukaenda tukachunga vizuri,
Let's go and protect the tomb very well.
kanisa lilindwe.
The church to be protected.
Amen.
Amen.
Wafunge vizuri sana, maskari wawekwe.
They should close and put the soldiers outside.
Na waliwaweka na walikaa mahali pale.
And they put soldiers. And they sat there.
Kuna wakati wa kuchekwa, kuna wakati wa kusema mambo wanataka, lakini saa ya Mungu ikifika,
There's a time for people to laugh at you. There's a time for people to talk things against you. But when the time of God reaches,
saa ya Mungu ikifika,
when the time of God reaches,
watanyamaza kimya.
they will keep quiet.
Mungu ndiye ananyamazisha watu.
Jesus Christ is the one that closes the mouth of people.
Haleluya.
Amen.
Walioongea juu yako,
Whatever people said against you, when the time of God reaches, they will be very shocked.
saa ya Mungu ikifika watashangaa. Kila kitu kinasalimu amri.
Everything obeys when the time of God reaches.
Na walienda kaburi likachungwa,
And they went to the grave and it was very protected.
lakini wakati Bwana alifanya kazi
But when God did the work, they didn't even know.
hawakujua, walibaki wanachunga.
They stayed there protecting.
Haleluya.
Amen.
Wangali na silaha,
They have the weapons.
wangali wanalinda kaburi, wangali mahali pale wanachunga chunga, na Yesu alienda mapema.
They are protecting the tomb. They are just waiting. And Jesus Christ left ages ago.
Haleluya.
Amen.
Habari zinaanza kutangazwa
And people start passing the words around that they've seen Jesus Christ.
ya kwamba Yesu ameonekana. Anaonekana Emmaus anatembea.
They've seen him in Emmaus walking.
Wale waliokuwa wametawanyika anaanza kuwakuta mahali walikuwa wamekimbia.
The people that were separated and ran away are connected.
Wanaanza kuona habari za Yesu Kristo. Na watu wangali wanajikunja pale wanachunga chunga.
Amen. And they are still waiting. They're still protecting the grave.
Watashangaa, watabaki kwa story ya zamani
They will stay with the bulk of old stories, but you've already moved forward.
na tayari umesonga mbele. Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Hakuna jambo litazuia mapenzi ya Mungu isitimie kwa ajili yako.
There's nothing that will stop the will of God to happen in your life.
Maumivu yako sio mwisho.
Your pain is not the end.
Maumivu sio mwisho.
The pain is not the end.
Mateso yako ni mwanzo wa muujiza wako.
Your suffering is the starting of your blessings or your miracles.
Haleluya.
Amen.
Mateso yako ni mwanzo wa muujiza wako.
Your suffering is the starting point of your miracle.
Mshikilie Yesu.
Hold on to Jesus Christ.
Mshikilie Yesu.
Hold on to Jesus Christ.
Yale ambayo yamekufa ndani ya maisha yako yaweze kupata uhai tena, yaweze kufufuliwa pamoja na Kristo Yesu tena.
Anything that has died in your life, it can get salvation or saved again. It can be resurrected together with Jesus Christ.
Yale ambayo wanadamu wanaona hayawezekani tena, uambie kwamba Yesu amefufuka na yaliyokufa leo yapate uhai katika maisha yako, yapate uhai.
Whatever human beings are saying is not going to work anymore. Tell them that Jesus has resurrected. And everything that has died has gained life again. In your life, it has gained life again.
Lile jiwe lililowekwa juu ya baraka yako liondolewe katika jina la Yesu Kristo.
The stone that was put on your blessing, may it be removed in the name of Jesus Christ.
Yale mawe Kuondoa, kwa sababu Yesu alipofufuka lile jiwe liliondoka na hakuna mtu aliyeliondoa.
Jesus Christ is going to remove. Because when Jesus Christ resurrected, the stone was removed. And there's no one that removed the stone.
Liliondolewa kwa nguvu za Kristo Yesu.
It was removed by the power of Jesus Christ.
Nawe uamini ya kwamba kwa hii Pasaka umeona mengi, umesikia mengi, maumivu yamekuwa mengi, lakini the time is right now ya kwamba yale yote yanaenda kuondolewa katika jina la Yesu Kristo.
May you believe today, in this Easter today, you have seen a lot. You've heard a lot. You have a lot of pain. Lakini wakati wa Mungu ni sasa. That everything that is going to be removed. Amen.
Mungu wa mbinguni asimame na wewe, ujue ya kwamba hata kama kuna giza kubwa, umeona giza katika maisha yako, nuru inakuja, nuru inakuja, nuru inakuja, na hakuna yule atakayeizuia.
Amen. You know that? Even if there's a lot of darkness, you're seeing a lot of darkness in your life, light is coming. Light is coming. Light is coming. And there's no one that's going to stop it.
Usiende kwa wimbo wa wanadamu, aseme fulani alisema, aseme daktari alisema.
Do not go with the songs of human beings. That the person said this. The doctor said this.
Tunaenda na wimbo wa Mungu ambaye anageuza kifo kuwa uhai.
We are going with the song of Jesus Christ. A person that changes death to come to life.
Lazaro alikufa, lakini aliamuka tu na akatoka mheri wa afya.
Lazarus was dead, but he woke up and he came out alive.
Na wewe uamini ya kwamba kwa Pasaka hii yale yaliyokufa ndani ya maisha yako yapate uhai katika jina la Yesu Kristo, yafufuliwe pamoja na Kristo Yesu.
May you believe today, in this Easter, anything that died in your life, let it receive life in the name of Jesus Christ. Let it be resurrected together with Jesus Christ.
Mungu wa mbinguni asimame nawe na kubariki na familia lako.
Amen. May God bless you and your family.
Na Easter iwe ya baraka na amani na mafanikio katika familia lako katika jina la Yesu Kristo.
Let this Easter be a Easter of blessing and peace and a lot of blessings in your life. In the name of Jesus Christ.
Amen.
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 Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu ni mwaminifu.
God is very faithful.
Mungu ni mwema katika maisha yetu na upendo wake ni wa ajabu.
God is very good in our life. And his love is very great.